Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibira, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa anashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Na kweli kweli kabisa taarifa hiyo bwana, Simba ametangaza Simba Day. Simba Day inaenda kufanyika tarehe 10 Septemba ya mwaka 2025, kwa maana itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Na Simba Day ya mwaka huu inaweza ikawa ni moja ya Simba Day bora zaidi kuwahi kutokea, kwa sababu binafsi nimeshuhudia sajili ambazo Simba amezifanya, sajili ambazo mnyama amezifanya ni sajili ambazo zinatisha sana, kwa sababu wana wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuwapeleka pazuri sana, na mashabiki wa Simba wana matumaini makubwa sana na sajili ambazo wamezifanya. Kwa hiyo naweza nikasema maana halisi ya Simba Day tangu kuasisiwa na mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo ya Simba, iliasisiwa na Hassan Dalali, alikuwa ni mwenyekiti wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lengo la Simba Day kwanza ni kuhakikisha Simba wanaenda kutambulisha wachezaji wao wapya, kwa maana kwa mashabiki. Tayari wao wameshatangaza wachezaji wao kupitia platform zao kwenye mitandao yao ya kijamii, kwa maana app ya Simba, lakini na YouTube na kwingineko. Lakini pia mashabiki wamekwisha ona wachezaji wao kwenye clips mbalimbali wakifanya mazoezi kwenye pre-season kule nchini Misri pale katika viunga pale Ismailia Suez Canal. Sasa ile tu kuwaona kwa umbali haitoshi, ndio maana pia Simba Day wao wameifanya kuhakikisha inafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wenye capacity ya watu 60,000, ambako dhumuni au lengo mahususi ni kuweza kutambulisha wachezaji wao wapya kwa mashabiki wao. Sasa lengo hilo haliwezi likapendezwa au likafanyika vizuri kama klabu haijafanya usajili mzuri, kama itaenda kutangaza wachezaji ambao hawana majina, wachezaji ambao hawana CV bora, wachezaji ambao hawana status nzuri. Sasa Simba amekuwa akifanya hivyo kwa maana ili kwenda kutambulisha au ili kwenda kukaribisha msimu mpya wa ligi, lazima kwanza wafanye sherehe za Simba Day, watambulishie wachezaji wao, wawaone performance mbalimbali kutoka kwa wasanii mbalimbali wa Simba au wasanii ambao Simba wanakuwa wanawaalika, wanawalipa, basi huwa mambo yanafana sana. Sasa kwa awamu hii kwa Simba itafana. Kwa nini? Kwa sababu nimeangalia karibia kikosi asilimia 90 ni mabadiliko, na sio mabadiliko ya kikosi cha kawaida kawaida kama msimu uliopita. Unajua msimu uliopita Simba alifanya mabadiliko makubwa sana, lakini wachezaji walioingia wengi wao hawakuwa na majina, lakini pia hawakuwa na uwezo wa kuhimili vishindo kina Augustine Okejepha, ndio maana waliachwa. Lakini awamu hii angalia, Simba wanaenda kumtambulisha mchezaji kama Jonathan Sowah, the Animal, nyota kutokea Singida Black Stars, mchezaji ambaye amecheza pale katika kikosi cha timu ya Medeama ya pale Ghana, lakini pia alienda kule Libya amecheza, anacheza pia timu ya taifa ya Ghana Black Stars. Ni nyota ambaye katika mechi 14 kafunga goli 13, no doubt ndio mchezaji ambaye, mshambuliaji ambaye kwa sasa kwenye ligi yetu ni top. Hauwezi ukafanya comparison na mshambuliaji yoyote Jonathan Sowah. Kwa hiyo unapokuwa na Jonathan Sowah alafu unamtambulisha mbele ya mashabiki wao, mashabiki naamini watakuwa na shangwe na wana vibe na matumaini mapya kabisa kutokana na aina ya mshambuliaji waliompata. Lakini apart from that kuna mtu kama Neo Maema. Neo Maema hajatambulishwa, Simba watamtangaza na watamtambulisha tunafahamu, lakini Mara baada ya kumaliza michuano ya CHAN hiyo jana wametolewa na Uganda. Kwa hiyo naamini Simba atamtambulisha, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri, captain wa timu ya taifa Bafana Bafana. It's not joke, ni mchezaji mkubwa, sio? Ametoka Mamelodi Sundowns pale. Kwa hiyo hata akitambulishwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, najua vibe litakuwa kubwa sana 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 sana, kutokana na namna ambavyo jamaa anajua kutumia mguu wake wa kushoto, piga pasi nyingi kwa usahihi, anafunga magoli na ni kiongozi uwanjani, kwa maana ni commanding, ni yule kiungo ambaye naye pia ana sauti na anasikika uwanjani, sio? Lakini ukimwacha Neo Maema, kuna mtu kama Alassane Maodo Kante. Alassane Maodo Kante ni nyota kutokea Senegal, lakini ni mmoja pia wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi kubwa, kazi chafu katika eneo la kiungo namba 8. Anachukua nafasi ya mwamba kuitwa Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa anacheza namba 8. So naweza kusema ni moja ya sajili bora pia ambazo Simba amezifanya kwa Alassane Maodo Kante, na naamini wanasimba wengi wataipokea na wataifurahia sana. Lakini hapo hapo kuna chuma bana, fullback ya kushoto, huyo ni versatile player ambaye ana uwezo wa kucheza namba 6, namba 2, namba 3, anaweza kucheza zaidi namba 2 ndo no, namba 3 ndo namba yake bora sana, lakini pia anaweza kucheza kama central defender, kama beki wa kati. So yeye ana uwezo wa kucheza nafasi karibia 4 uwanjani. Anaitwa nani? Anaitwa Nabi Kamara, moja ya sajili bora sana ambazo naamini pia Simba wanaenda kuzifurahia kwenye Simba Day. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atafurahiwa pamoja na bwana mdogo pia Anthony Mligo kutokea Namungo Football Club, kijana mdogo mwenye maarifa makubwa sana kwenye eneo la ulinzi wa kushoto. Naamini pia ataenda kufanya balaa zito sana. Achana naye, lakini pia kuna wachezaji wengine, mtu kama Rushine Deruk, moja ya mabeki katili kabisa kutokea pale Mamelodi Sundowns, na yuko pale Simba Sports Club mara baada ya Simba kuweza kumuhitaji, hatimaye wamempata chuma hicho na wamempa mkataba mwaka mmoja. Naamini kwamba wataenda kufurahia pia usajili wake kwa sababu ni mchezaji ambaye amepita pia Maritzburg FC ya pale bondeni Durban, South Africa. So ni mchezaji ambaye alifaa vizuri kwenye karia yake, lakini alikosa nafasi ya kucheza zaidi pale Mamelodi Sundowns mara baada ya wachezaji wengi sana kina Toby Mvala na wengine wengi kuweza kuchukua nafasi pale, kwa sababu makocha pia wanabadilika na Mamelodi Sundowns katika eneo la mabeki na zaidi ya mabeki 5 hadi 6. So alikosa nafasi na Simba amempata, naamini ataenda kuwasaidia. Lakini angalia hapo hapo Simba wamepambana kumpata Wilson Nangu, ingawa story zinasema hivyo, lakini bado hawajamtangaza. Naamini kama watamtambulisha ni mmoja wa wachezaji bora sana pia Wilson Nangu katika eneo la center back mzawa, lakini pia eneo la goalkeeping Yakubu Suleiman ambaye naambiwa tayari kila kitu kimekamilika, ni swala yeye kutangazwa tu, naye ni mmoja mchezaji mzuri. Katika eneo la juu pale kuna chuma anaitwa Morris Abraham, one of the best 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 playmaker, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo namba 8, anaweza kucheza kama namba 10, anaweza kucheza kama winga 7, winga 11, zote anazima vizuri sana. Lakini achana na Morris Abraham, kuna mtu anaitwa Daudi Charles Mfuko, one of the best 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 DM defensive midfielder, naye naamini Simba watamfurahia. Lakini pia pale juu sasa kuna Selemani Mwalimu kutokea Wydad Casablanca, nyota bora sana huyu katika eneo la ushambuliaji, naamini wanasimba wengi wataenjoy sana uwepo wa Selemani Mwalimu Gomez. Unaona bana, hiyo ni sajili ambazo Simba amezifanya msimu huu. Kwa hiyo kwangu naamini katika moja ya Simba Day ambayo itafana zaidi ni hii ya sasa ambayo imesheheni nyota wengi, wachezaji wenye ubora mkubwa, lakini pia benchi la ufundi halijabadilika. Naamini ni msimu bora sana kwa Simba ambao wataenda kufanya vizuri, na naamini wataweza kwenda kuchukua mataji ambayo wameyapoteza kwa muda mrefu sana, kwa sababu wana kila kitu, wana wachezaji bora, wana benchi la ufundi bora, kila kitu kiko sawa sawa. So nasubiria kuona hiyo Septemba 10, tarehe 10 mwezi wa 9 2025 itakuwa ni Simba Day ya namna gani, utambulisho utakuwaje? Naamini ni moja ya Simba Day ambayo itakuwa bora sana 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 sana. Oh, yeah. Da, bwana, odi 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 huko.
Karibu sana, karibu sana.
Mambo vipi?
Safi si.
Uko fresh?
Niko poa jamangu.
Da, leta maneno mwanangu.
Ah, si tupo ndugu yangu, karibu sana.
Unaendeleaje huko?
Tupo ndugu yangu, tupo kama unavyotuona.
Unafurahi kuniona mwenye?
Sana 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 brother, nyinyi si ndo wadau brother. Karibu sana.
Mbona umefurahi sana?
Ah, nafurahia kwa sababu mimi nimempata mteja. Nimempata mteja, vitu ninavyo, suruali, koti, koti za kadeti, koti za vitambaa, shati nyepesi, mikono mifupi, mikono mirefu, shati nzito kama unavyoziona.
Ndio. Ndio.
Shati sweta hizi hapa. Karibu sana.
Da, bana sawa. Kuna baridi sana huku na Si bana, tumetoka Dar es Salaam. Kwa hiyo hali ya hewa huku Karagwe hatujaizoea kabisa yani. Nikasema ngoja nipite bana, nimeona duka lenu lina vitu vizuri. Nikasema ngoja nipite, nimeona koti nyingi, nimeona koti za suti hapa, nimeona suruali, nimeona cadet. Nikasema na mimi sasa walau nipate moja nivae kwa sababu jana nimepigwa sana mvua. Hii hapa watu wanaijua bana. Hii koti bana. Hii nimeipiga sana, nimeenda naye Morocco, nimeenda naye Misri. Hii koti imepanda sana ndege. Sasa nikasema hii koti jana imepigwa sana mvua, imechoka.
Yeah.
Nitafute nyingine ambayo itasaidiana naye. Nikasema nipite hapa kwenu ndugu yangu. Mnaitwa Samuel Makoti.
Samuel Makoti, yeah.
Mnaitwa Samuel Makoti hapa wilaya Karagwe.
Yes.
Na hapa ni stendi kabisa, si ndio?
Stendi kuu ya mabasi ya Karagwe.
Stendi kuu ya mabasi ya Karagwe.
Kayanga.
Kayanga hapa.
Kayanga, yes.
Ninyi ndio wauzaji wa makoti, kadeti, kila kitu kinapatikana hapa. Alafu bei yenu pia inazungumzika, au sio?
Yeah. Bei yetu ni bei simple, tunaelewana kabisa, vitu classic kama unavyoviona hivi hapa. Si ndio unaanza kupima hapa brother.
Sasa bana, mimi ngoja nitoe hili kwanza.
Test kabisa hapa.
Ngoja nitoe kwanza hili hapa tuone, naweza nikapata nguo ya namna gani nikapendeza bana. Sawa sawa Nipendeze bana.
Yes.
Ngoja niweke pembeni kabisa.
Yeah. Nakushikia customer care, wewe ni mteja brother. Mimi nakushikia.
Haya, na asante sana. Okay. Wewe umejuaje kama mimi naweza kanipendeza hii?
Mimi kwa jinsi ninavyokuona na umbo lako, mimi naona kabisa wewe si mtu bouncer bouncer kidogo. Yaani ukivaa kuna kiasi fulani nguo inakaa. Unaona mimi kama mimi nilivyokuwa na mwili mdogo hivi, nikivaa nguo kama hiyo ndugu yangu sikudanganyi, inakuwa kama imetunduka kwenye enga.
Ngoja nijipime kwenye kioo hapa. Nikiachia hivi kwanza bana. Unyama.
Tena ukiachia hivyo ndugu yangu, ndo unakuwa ni unyama.
Ndio unyama sana.
So na hata huko kwenye mabega imekaaje fresh, hata ukigeuka. Hebu jaribu kugeuka hata nyuma tuone.
Hii.
Koti moja kali sana hiyo, koti moja kali sana.
Bana, hii hapa siivui.
Hiyo hata muonekano wake jinsi ilivyokaa, yani hata rangi yake ni rangi fulani ambayo ni amazing sana. Yani hata ukiwa umevaa, hata mtu wako mwingine atakwambia ndugu yangu hapo umenoga sana.
Na hii unavalia nguo yoyote.
Hiyo kizuri chake unaweza ukavalia rangi yoyote, rangi nyeusi, rangi ya kaki, dark blue.
Nyeusi, blue.
Hiyo si haibagui, hiyo ni fashion. Sio hata rangi yake ya huku chini ilivyokaa.
Ukifunga lazima uone mashine. Bwana, hapa sivui. Au mnasemaje washikaji zangu?
Hapo umemaliza ndugu yangu.
Hapa sivui.
Yaani hapo umenoga.
Hapa sivui.
Sio hata huku kwenye mabega ilivyokaa. Yaani ni koti moja amazing sana, koti moja tamu sana. Ukiangalia hata humu raundi ya chini ni koti moja iliyotulia sana.
Unyama sana.
Sana sana sana.
Noma sana. Bana, bei yake?
Bei yake hiyo koti na 35.
Kweli?
35 tu. 35, lakini na wewe kama mteja wetu unaweza ukatuambia labda mimi na shilingi kadhaa.
Bana, mimi nawapa 30.
30 30 brother, tunaona kama umejipenda sana hapo, utatuwekea hata hiyo mitatu sasa.
25 basi. 25 bana. Huu mji mzito sana. Unajua mimi ni mgeni hapa
Ni mtu wa kuja.
Mimi ni mtu wa kuja hapa Karagwe. Kwa hiyo bana, mkipiga hiyo 35 hapo saa hizi tunaweza tukasumbuana kidogo. Mmejipenda sana ninyi. Kwa hiyo bana, 30 mimi nitawapa, au sio?
30 haina noma bwana.
Nitawapatia. Na bana, washikaji zangu usikubali kuja Karagwe alafu ukakubali kujikumbatia. Usije ukawa umejikumbatia. Usije ukiwa unateseka na baridi. Huku hali ya hewa ni ya baridi sana. Vimanyunyu manyunyu, rasha rasha, lakini kiwingu hapa jua kuona ni nadra sana. Jana tujaona jua kabisa. Leo walau tunaona jua kwa mbali, kwa hiyo hali ya hewa sio nzuri. Kwa hiyo kama ukija hapa, fika hapa kwa Samuel Makoti, hapa stendi kuu nyuma hii frame upande wa pili hapa Samuel Makoti, unafika hapa unachukua mzigo, alafu mambo yanakuwa sawa sawa. Bei yake ni sawa na bure. Ukifika hapa wewe niulize tu, bana friji bovu wewe, nipeleke kwa Samuel Makoti bana, mimi nakupeleka. Au njoo Instagram niulize, mimi nitakuelekeza. Hawa jamaa bei zao ndo kama ambavyo unaona koti zao hizi hapa. Koti zao hizi hapa nzuri kabisa. Unaona bana, bei zao ni sawa na bure. Angalia hapa kuna koti za suti hapo juu. Kameramani anaonyesha taratibu taratibu utaona, lakini shati pia zipo, kila kitu kinapatikana hapa na mambo ni mengi mazuri sana hapa, na hakika ukija hapa hautajutia. Kama mimi friji bovu nimefika Karagwe na nimevaa koti yangu hii kwanza inaitwa koti, inaitwa nini?
Hiyo iko dry hiyo.
Cold dry. Kama nimekuja hapa nikapiga cold dry imenitoa namna hii, we nani ukwame ndugu yangu?
Iko dry.
Njoo upendeze hapa kwa Samuel Makoti. Hapa ni Karagwe na hapa panaitwa ka nini?
Kayanga, yes.
Kayanga. Kayanga hapa mji wa Kayanga.
Ya, Kayanga.
Sodata kabisa. Asante sana. Hem, tuone dogo naweza kweli au ndo umezingua?
Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, laki 5, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.